Karibuni wanahabari kwenye mkutano huu ambao leo tumeuleta hapa kwa sababu maalum. Ni mkutano maalum na tunaelekea katika tukio maalum mwishoni mwa wiki. Kama ambavyo mnafahamu, ligi kuu ya NBC inaendelea na weekend hii tutakuwa tuna mchezo dhidi ya Azam FC, timu ambayo huwa inajinasibu kuwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa huwa ina mara nyingi inaweza ikashika nafasi ya tatu, ya nne, ya ngapi, lakini wapo katika mbio hizo kila ligi inapoanza. Kwa hiyo tunakwenda kukutana nao sisi katika msimu huu ambao dhamira yetu kubwa ni kurejesha hadhi ya mataji katika nyumba ya mataji pale Jangwani. Kwa hiyo tunakwenda kukutana nao tarehe 30 siku ya Jumamosi. Kuna mengi tumewaandalia kuelekea kwenye mchezo huo. Niko na Haji Sunday Manara ambaye atatupitisha katika program nzima ya nini kinakwenda kutokea. Na yeye ana mengine mengi ya kuzungumza na wanayanga, lakini pia wapenzi wa mpira ambao watakuja uwanjani tunaamini kwa wingi kuja kuisapoti timu yao, lakini mamilioni kwa mamilioni ambao wako nje ya jiji la Dar es Salaam na mbali zaidi duniani huko watafuatilia mchezo huo moja kwa moja kupitia Azam TV ama kupitia Azam Max au kupitia televisheni zao watakapokuwa wamekaa. Kwa hiyo kuna mengi tumewaandalia. Bwana Haji, karibu wapitishe watu waweze kuelewa na namna tulivyojipanga, lakini unajua kwa mwenzetu kuna waka moto sasa, sisi tunapeleka maji wapoze ili wasije wakatulaumu na sisi wakatuita wasaliti.
Jamani, habari za mchana, rafiki zangu, wadogo zangu, wanahabari wenzangu. Tupo hapa kama alivyosema Hassan kwa ajili ya jambo moja tu kubwa kuelekea mechi yetu ya tarehe 30 Oktoba, Jumamosi hii ya 2021 pale kwenye dimba la Azam FC, mechi itakayoanza saa 1 kamili usiku. Hii ni mechi yetu ya 4 kwenye msimu huu wa ligi kuu ya NBC, tukiwa tumetoka kucheza mechi tatu za ligi ambazo ni 10% tu ya michezo yote ambayo tunatarajia kucheza kwenye msimu huu. Mechi ziko 30, kwa hiyo tumecheza mechi tatu ambazo ni 10%. Tunashukuru tuna clean sheet safi kabisa na tuna points 9 safi kabisa. Lakini tunakwenda kukutana na wanaume wenzetu. Azam FC ni timu imara, ni timu nzuri, ubora wao huwezi kuuhoji. Hii ni mechi ya kiume hasa. Always Young Africans na Azam wakikutana inakuwa mechi ya kiume kweli kweli. Bila shaka yoyote tunakwenda kucheza nao na heshima kubwa tukiwapa kama wapinzani wetu wazuri kwa miaka mingi mfululizo. Ni washindani kweli kweli kwenye ligi kuu na wamesajili wachezaji hasa. Ukiangalia aina ya wachezaji wao, juzi nilikuwa naangalia wanacheza na Al Masry kule, wameimarika. Ingawa wamepoteza ule mchezo lakini wameimarika. Unaona the way wanavyocheza, aina ya wachezaji walionao, investment walioifanya. Kwa hiyo twende kucheza mechi ya kitoto, tunakwenda kucheza mechi na wanaume wenzetu, lakini sisi tunayo dhamira yetu msimu huu ya kushinda taji la ubingwa wa ligi kuu.
Tunataka kushinda ubingwa wetu. Tunataka kuchukua taji la 28. Na ili ushinde ubingwa lazima ushinde mechi ngumu kama tunakwenda kucheza Jumamosi. Benchi la ufundi na wachezaji wetu wanalijua hilo. Ukitaka kushinda kombe hiki lazima upate upinzani na ushindane na ushinde kwenye mechi ngumu kama tunakwenda kucheza Jumamosi jioni pale kwa Mkapa. Kwa dhamira yetu ya msimu huu tunaamini pamoja na ubora wa kikosi cha Azam ambao nimeusema hapa na ambao hatuna shaka nao, tunaamini mchezo huo utakuwa upande wetu, na kwa kuwa sisi ni wenyeji na kwa ubora wa kikosi chetu, insha Allah tutapata points 3 kwa mipango, maandalizi na kwa haja ya Mwenyezi Mungu mwenyewe vile atakavyopanga. Mpira hauwezi kwenda uwanjani ukiwa unasema mimi nakwenda kushinda mechi 100%. Anayesema hivyo ni mtu ambaye hajui chochote kwenye mpira. Yaani ni mbumbumbu wa football. Tunajua tuna kikosi kizuri kweli kweli, ukiangalia mchezaji mmoja mmoja sisi tumekamilika hasa. Lakini bado hakuna garantia kwamba lazima upate points 3. Mpira huo haupo. Tunayo dhamira ya kushinda, tumejipanga na wachezaji wetu uzuri wake Mungu amejalia, majeruhi aliyebaki ni mmoja tu so far, Ambundo. Mustafa kisharejea, Mapinduzi Balama kisharejea, wameungana, kikosi chote kipo hapa, na tumetoka kucheza mechi ya mwisho Songea pale, naendelea kucheza mechi mazoezi kule kambini Avic. Na lazima upate match fitness. Wakati mwingine kujipa hii muda, unasema umetoka kucheza mechi, ukae muda mrefu, unapoteza focus, unakosa match fitness, unakuja unachukua 2, 3, 4, 5, unakuwa haumo.
Mambo ya kurusha rusha.
Kwa hiyo sisi tumejipanga na tunaamini kama nilivyosema, points 3 insha Allah zitakwenda Jangwani. Hii mechi ni mechi maalum na ndio maana tumewaita hapa leo. Tunao mpango, nadhani nilisema kwenye kabla, nadhani wakati press gani pale Kaunda, kwamba mechi za Yanga ziwe ni mtoko, iwe outing. Yaani mtu akienda uwanjani kwenye mechi ya Young Africans anakwenda outing. Kama vile mnavyokwenda Coco Beach kula miogo, au mnavyokwenda Elements kucheza disco, au mnapokwenda Twanga Pepeta au sijui wapi kucheza, basi ni mtoko kamili, ni outing. Kwa hiyo tunao mpango na tunaanza na mechi na Azam, zile mechi ambazo sisi ni wenyeji. Tutaweka pale burudani za aina tofauti tofauti nyingi, zikiwemo mziki wetu ambao sasa hivi uko juu wa Bongo Flava. Kesho na kesho kutwa tutakuwa tuna update wasanii ambao watatumbuiza. Ni kama vile unavyoona wiki ya Mwananchi. Yaani mechi, unajua mpirani kule wenzetu Europe au nchi zilizoendelea haishii kwenye mpira tu dakika 90. Kunakuwa na entertainments nyingi zinazokufanya mtu uone raha kwenda uwanjani. Hivi ndivyo Yanga ambavyo nataka kutambulisha mambo yake msimu huu. Huwezi kwenda uwanjani pale watu wamenuna wanasubiri dakika 90 na bahati mbaya mshanuna, mnaingia mnapigwa tatu labda, mfano. Mnaumia zaidi, lakini angalau kwa burudani basi utaumia hili lakini hili litakufariji. Ndivyo wenzetu wanavyofanya, na sisi tutaanza Jumamosi, na kama nilivyowaambia tuta update wasanii ambao watatupa burudani.
Viingilio vya mechi hiyo 5,000 mzunguko, VIP B 10,000, 15,000 VIP A. Na tiketi zitaanza kuuzwa mapema. Safari hii tutaweka roadshow, tutakwenda kufanya promotion kwenye ni mechi kubwa hii. Hii ndiyo dabi ya Dar es Salaam. Hii ndiyo dabi rasmi ya Dar es Salaam. Sio mechi ya mchezo. Na ukinambia mimi mshindani mkuu wa Yanga kwenye ligi kuu ya safari ni Azam FC. Kwa ubora wa kikosi chao na naangalia, mimi sio kocha kina mimi mpira najua jua. Nimeufanyia kazi miaka mingi. Baya na zuri naliona, ile pale zuri, ile pale baya. Najua nimeuishi mpira. Kwa hiyo mimi ukinambia competent halisi wa Dar es Salaam Young Africans kwenye ligi ya safari ni Azam. Kwa hiyo ni mechi ya kiume hasa. Tusichukulie poa Azam, lakini na wao wasituchukulie poa. Heshima tunaowapa sio ya kuigiza, lakini tunamaanisha tunawaheshimu kama club nzuri ilo invest. Lakini Yanga usichukulie poa. Yanga safari ni kitu kingine. Una Bangala shekhe. Yannick guys, una Alhaji Mwamba pale Khalid. Unahitaji nini we? Unapata wapi combination ya mido kama hizo? Hapo sijamzungumzia. Si mnamjua? Ndugu zangu, mnamjua? Kwa hiyo tuko serious na ubingwa, na ile Returns of the Champions ndio slogan kuu kwenye ligi ya safari hii. Tunaendelea nayo.